Wazuri ni kwa sababu Mungu ametupa ili wawe furaha yetu. Ningependa kutambua ya kwanza ninataka kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi naitwa Pastor Joyce Njeri wa George. George, tena inua mkono usalimie hii congregation imeletwa na Mungu na wageni hawa katika jina la Yesu. Kila wakati tunasema tunanyenyekea tukiwa mbele zenu na mbele zake Mungu. Ni kwa sababu kila wakati ninawaambia nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni watu wamependwa na mwenyewe, nyinyi ni watu wanashughulikiwa na Mungu. Mimi sio wenu, nyinyi si property zangu, kwangu ni pale nyumba yangu, lakini nyinyi wakati niko mbele zenu, kwa hakika ninanyenyekea ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu ninatumia ama ninaongea na vyombo vya wenyewe. Kwa hivyo lazima niwe very careful nikidili na nyinyi, ni kwa sababu ninaweza shughulikiwa na mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu sitaki, nataka kuwakaribisha wageni wetu kirasmi mahala hapa. Nakwambia hii ni nyumba ya baba yako. Ndiposa nimesema mahala hapa, nyinyi ni watu wa Mungu. Mimi sio vyombo vyangu, na hakika yeyote ameingia na mlango huo. Ndiposa tunatambua hata hao watoto ni kwa sababu ni viumbe za Mungu, na yeye ndiye alipanga nani siku ya leo ataingia mahala hapa. Mna ukweli wa kwamba sasa hakujua, hata sikujua kama utakuja, hata kama umezoea wewe ni mwenyeji wa hapa, lakini mimi sikujua. Lakini kuna yule anajua ya kwamba alitaka siku ya leo mimi na wewe tukawa pamoja, akatupa mkate tukamega kwa pamoja. Kwa hivyo msikie mmebarikiwa, msikie mko mahala pazuri wageni wetu, na pahali mmegojewa tena na tena. Kila wakati milango imefunguliwa, ni kwa sababu wewe umekuja pahali pa baba yako, umekuja kuungana na dada zako na ndugu zako, na ili mpe Mungu ibada za sifa kwa pamoja. Mungu awabariki na watende mema. Na mkirudi kwenyu mpeleke salamu za CFF na hasa za washirika na pasta wao Pastor Joyce na assistants wake. Tunapenda wageni, tunapenda ushirikiano, ni kwa sababu bila ushirikiano hatuko na Mungu. Kwa hivyo tunazingatia hiyo, hata kama itatugharimu nini, lazima tupendane. Nikikuona ninakupenda na ninaona ukiwa wa maana kuniliko, na tukifanya hivyo hakika tutaenda mbinguni. Siku ya leo ni siku nzuri, ni kwa sababu ni siku ile Mungu wetu aliona ni vyema tukakuwa na ibada nyingine. Ni kwa sababu baada ya kusoma neno la Mungu, na hakika watu wakafahamu jinsi Mungu anavyofanya ama anahitaji. Hakika watu walichukua mikono tu na wakasema, hakika tutaleta watoto katika nyumba ya Bwana. Ni kwa sababu tumeelewa vizuri ni Yesu anaitisha watoto wakaja katika nyumba yake. Na kwa hivyo siku ya leo ni siku ya dedication ya watoto wale hawakufikiwa, na tunafurahia Mungu tunapoendelea kufanya hiyo kazi. Siku ya leo ujumbe wetu, hata kama ni siku ya dedication, inasema kumshukuru Mungu, thanking God and glorifying Him. Sio tutatafsiriwa aje? Kurudishia Mungu shukurani na kumuinua, kama ni hivyo. Ni kwa sababu sisi wote ninataka tuwe ushirika mmoja wa siku ya leo. Usiseme hukuwa na mtoto na hata utarajii. Kwa hivyo hii ibada sio yako. Ndiposa niliwaambia tangu asubuhi, ibada yetu ama mwelekeo wetu wa siku ya leo ni kumrudishia Mungu wetu shukurani. Bwana apewe sifa. Sasa tuingie kwa kanisa. Wacha kwanza kuona ati ni dedication. Mimi sina mtoto, hiyo ujumbe sio yangu. Ujumbe wa siku ya leo ni yetu sisi wote. Na ndiposa tulianza na neno la Mungu, tukaona ya kwamba katika ujumbe wetu unafaa kuwa kurudishia Mungu shukurani na hata kumuinua zaidi. Bwana apewe sifa. Sasa andaa moyo wako uanze kusikia kuna mambo itafanya kumshukuru Mungu, Na ndio tutajua ni kwa nini hata wewe huna mtoto saa hizi unayeleta kwa madhabahu. Ni kwa nini utamtukuza Mungu? Ni kwa nini utamuinua Jehova? Ni kwa sababu tayari yeye amekubariki na akaweza kukupa hata huyo mtoto. Na kwa hivyo tutaanza neno la Mungu katika Psalms 50 ili tuwe kwa ibada moja ya kujua ya kwamba ibada hii siyo ya watoto tu, ati ulale, ati hiyo wengine wasikizane hiyo. Hapana, ni yako, inakuhusu. Psalms 50 14 na 15. Toa sadaka za shukurani kwa Mungu, timiza nadhiri zako kwake yeye aliye juu sana. Na uniite usiku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Bwana apewe sifa. Tumekuja turudishie Mungu shukurani. Ni kwa sababu hata na wewe ulipewa mtoto, ni mkubwa pengine kama mimi ama kama yule mwingine, lakini kipawa cha mtoto, najua ya kwamba tumebarikiwa kiasi. Kila mtu ako na mtoto katika jina la Yesu. Ni kwa sababu sisi wote tumehusishwa na njia hiyo ya kuwa wazazi, na kuwa wazazi tunafaa turudishie Mungu shukurani. Kwa hivyo siku ya leo tutarudishia Mungu shukurani, ni kwa sababu hata wewe umepewa mtoto, na ni kwa sababu ukimrudishia shukurani, hata utakapokuwa katika shida, huyu Mungu atakusikia. Utakapokuwa usiku wa shida, Mungu atakusikia. Ni kusema nini? Hali ya kuja kumrudishia Mungu shukurani, ama kusikia ndani ya moyo wako unamwambia Mungu tu ni asante, kama vile tulisema hao malaika na maserafi na hata wazee 24 wanamrudishia Mungu shukurani kwa wema na fadhili zake. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba ujumbe huu ni wetu sisi wote, hata kama hatuna na mtoto atakayekuwa anakuja kwa madhabahu, hakika tutamrudishia Mungu shukurani. Tuone mstari wa 23. Atoaye dhabihu za shukurani ananiheshimu. Atoaye dhabihu za shukurani ananiheshimu mimi, naye aiandaa njia yake ili nimuonyeshe wokovu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuna kila jambo la kumshukuru Mungu, ni kwa sababu unatengeneza njia ile Mungu atapita. Utakapokuwa ukimtukuza, ukimuinua, ni kwa sababu ya watoto hao wanaletwa kwa madhabahu, ni kwa sababu hata wewe una mambo mengi unaweza kumwambia ni asanti, ni kwa sababu hata wao watoto wako wakubwa Mungu amekujalia kuwafikisha hapo. Kwa hivyo una shukurani zote unaweza toa mbele zake Mungu. Najua ya kwamba kutoka hapo tutajua ya kwamba sisi ndio tunafaa tumtukuze Mungu, ni kwa sababu katika Exodus 15:11, ni kwa sababu ya masaa yetu tutaifanya ibada hiyo kwa haraka, hata kama sio sana, lazima tuongeze tu masaa. Exodus 15:11 ni kwa sababu tutampa Mungu huu shukurani, ni kwa sababu yeye ndiye Mungu wa miungu zote. Hakuna Mungu aliye juu yake, hakuna jambo lililo juu ya huyu Mungu, hakuna maarifa iliyo juu yake. Na kwa hakika, kwa hivyo tuna haki tukuje mbele zake Mungu katika ibada ya siku ya leo. Lengo letu tu ni kumwambia Mungu asante, hata kama umepitia gani, hata kama umepitia ya gani, hata kama umepitia mabonde, imekaa giza, haijalishi. Siku ya leo tunaacha yote, tumeingia Sifa. Na ni kwa sababu masomo haya ninajua wanaohusika na watoto hawa kuwaleta katika madhabahu. Tayari tulikuwa na semina ama mafundisho, tukafundisha na nikafundisha mambo hii yote ya dedication. Na ninajua ni kwa sababu wazazi hao hasa wanaoleta watoto wao kwa madhabahu wameelewa zaidi ni kwa nini wawalete watoto katika madhabahu. Na ni kuwakumbusha tu, ni kwa sababu tulisoma na tukajua inatoka kwa Biblia. Hebu tuinue mkono kama mnajua tulisoma haya mambo na yako miongoni rohoni zenu. Si mnaikumbuka tu mtoto ametoka wapi? Kama dada yetu huyo mtoto ameshika, imeandikwa katika Yeremia 1:5 ya kwamba hata kabla hajawekwa ndani ya tumbo la mama yake, Jehova alimjua. Jehova ndiye alifanya hiyo kazi na akamfanya nabii katika jina la Yesu. Kwa hivyo huyo ni mtoto ameteuliwa. Mungu Mwenyezi Mungu ako na mpango na yeye, kwa sababu mimi na wewe hatukuwa. Akasema ya kwamba hata kabla sisi wazazi hatujajua tutapata hizo mimba, tutapata hao watoto, Mungu ndio tu alijua ya kwamba atakubariki na ataweka ule mtoto ndani ya tumbo lako, na yeye amemteua. Kwa sababu ni kitu chake, ni kitu kilikuwa cha dhamana, hicho aliweka ndani ya tumbo lako. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mwenye kitu anathamini kitu chake, kwa hivyo anakifuata. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo akasema ya kwamba huyo mtoto amemteua, na ni katika yale maandiko tu tulisoma. Huyo mtoto alipo katika Psalms 127:3 ya kwamba huyo mtoto umepewa kama zawadi, na kwa hivyo ujue ni chombo cha mwenyewe. Zawadi umepewa ushughulikie, lakini ujue bado mwenyewe huyu Mungu aliye mwanzilishi wa huyo mtoto bado macho yake yaendelea kutazama jinsi unavyoendelea kutunza kile kipawa alichokupa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tukajua sisi watoto tumepewa tu na ili tuwashughulikie na ili tusikie na tuelewe mapenzi ya mwenyewe iko namna gani juu ya hawa watoto. Neno la Mungu linaendelea katika Mark 10:13-16. Yesu mwenyewe anaita watoto waje kwake. Haya yote tulisoma, lakini tunaweza soma tena tu kwa dakika kidogo tujue wewe ni mtoto unaitishwa letwa katika nyumba ya Mungu, lakini tunakushukuru na kukushukuru ni kwa sababu ulitii sauti ya Mungu inayosema waleteni watoto kwangu. Na Yesu alipoona wanafunzi wake wakizuia watoto kwenda kwake, alikasirika. Neno la Mungu nasema hivyo, na akaambia wanafunzi wake, wacheni watoto waje kwangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukikosa watoto katika nyumba ya Mungu, tujue tumepungukiwa na jambo la maana lililomkasirisha Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiache watoto wetu manyumbani, ni kwa sababu sauti ya Yesu inasema leteni watoto kwangu. Na nyinyi wanafunzi, wacheni kuwazuia. Ninaona alikuwa anafanya hivi. Bwana apewe sifa, kwa sababu aliona kile kitu wanapenda sana. Mwanzilishi ya huyo mtoto ni baba yake, akaona ya kwamba watoto hawajui kama ni kitu cha maana, na nyinyi hamjui pahali walitoka, nyinyi hamuna jambo mlifanya, hamjui ile kazi imefanyiwa huyo mtoto. Akasema wacheni watoto waje kwangu. Bwana apewe Sifa. Na kwa hivyo tujifunze na tukumbuke kila wakati ya kwamba tunapozuia watoto ama wakati tunawaacha manyumbani, tujikumbushe kuna jambo hatutii, na hatutii kwa sababu pasta aliwaitisha. Bwana apewe sifa. Tutatii kwa sababu ni Yesu aliyesema watoto waletwe katika nyumba yake na ili katika nyumba ya Mungu. Na ndiposa akasema katika Luka 18:15 hadi 17, neno la Mungu linatuonya ili wakati tunapofanya mambo tujue yale yanakasirisha Mungu na yale tunafaa kuyatenda. Mark 10, tuone hapo watoto waliitishwa kwa Yesu, ndio ujue, nikukumbushe tu. Mark 10:13. Watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wadogo ili awaguze, lakini wanafunzi wake wakawakemea. Yesu alipoona yaliyokuwa yakitukia akachukizwa. Hau nĩyo nyendaga mũno. Yesu akachukizwa, akawaambia wanafunzi wake, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa wale walio kama wa hawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndiposa mnaona tunatilia hawa watoto ili waweze kukua wakiwa ndani ya nyumba ya Bwana, ili waweze kusikia hii sauti tunasema kila wakati. Itakuwa na mahali itaenda ndani ya mioyo yao na itawasaidia. Ni kwa sababu Yesu alijua wakiwa nje hawatasikia ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo mengi watajifunza, na kwa hivyo tunaona ya kwamba katika Luke 18, Luke 18, 15 to 17, pia watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wachanga ili awaguze. Wanafunzi wake walipoona hivyo wakawakemea. Lakini Yesu akawaita wale watoto waje kwake, akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa wale walio kama hawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuone ya kwamba tunapozuia watoto wetu kuna shida tutajiletea, na tuone ya kwamba faida tutakayopata ni katika Proverbs 22:6 inayosema ya kwamba tuwapeleke watoto katika nyumba ya Bwana, na hata wakiwa wazee bado, hata shetani akiwaiba kunakuwa na nafasi. Ni kwa sababu wameletwa katika madhabahuni, ni kwa sababu wamepandwa katika madhabahu. Huku kwingine ni kutembea tu, na wakati mtu ametembea pahali lazima arudi kwao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wazazi, hata kama watoto wetu wanatuhuzunisha kiasi gani, kama tumezingatia kuwaleta katika nyumba ya Bwana, tuwangojee tu, haitajalisha ni kamuda kagani shetani atawaiba, lakini kwa uhakika huyo mtoto baada ya vyote Mungu lazima atamrudisha katika nyumba yake, kwa sababu amezaliwa katika madhabahu, alikuwa katika mpango wa Mungu. Mzazi akasikia sauti na akazingatia kumleta nyumba ya Bwana. Kwa hivyo huko atakuwa ni kutembea tu, lakini baadaye Atakuwa mhubiri wa neno la Mungu, atakuwa mwinjilisti, atakuwa mwalimu, atabadilishwa kwa sababu huko sio kwao, huko hatapewa macheo, huko hatapewa nafasi, lazima atagongana na wale, kwa sababu huku sio kwao. Yeye anahitajika katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusihuzunike hata tukufe, ni kwa sababu ya yale watoto wetu wanatupitishia. Lakini ninashukuru Mungu, ni kwa sababu ndiposa anasema hakuna Mungu mwingine kama yeye. Yeye alitambua mambo haya yote, ya kwamba anapokupa mtoto muangalie vizuri, mulete katika nyumba ya Bwana, zingatia mambo mazuri, ndiposa hata wakati ule, kwa sababu alijua kuna wakati wa kusukasuka mambo fulani, lakini hata kama vile atarudishwa katika madhabahuni katika jina la Yesu. Na mama utapanguzwa machozi, mzee utapanguzwa machozi katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wacheni niwaambie, wacheni tuzingatie kuleta watoto wetu na tuwalete katika nyumba ya Bwana, ili waweze kusikia sauti ya Bwana na nguvu za Mungu ziweze kuwagusa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunajua ya kwamba mambo hayo yote tunajua na tumeelewa. Na sasa kuna wale wa mama ama wazazi, tulisema ya kwamba mtoto anahitaji kuletwa na baba na mama, ikiwezekana kwa madhabahu siku ya dedication. Lakini kwa sababu ya mambo hayawezi kuepukika, tunakubali haule mzazi amewaleta, ni kwa sababu kila jambo na wakati wake. Bwana apewe sifa. Na kwa kila jambo nikawaambia, tunatumia hiki kitabu ama mwelekeo wa kiongozi wa kanisa letu mwanzilishi Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Bado hatujatoka nje ya hii tukifanya hivyo. Nataka kusema sijatoka. Bwana apewe sifa. Niko katika tu mpango na mwelekeo kulingana na neno la Mungu, limefuatwa na mwanzilishi wa kanisa letu. Tutafanya lile jambo la dedication kulingana na hali ya uongozi wa hii kitabu vile tumeelekezwa na Biblia hivyo. Wazazi walete watoto, na siku ya leo ninajua wako miongoni mwetu, na nataka kusoma neno la mwisho katika Isaia 1:24, 1 Samuel 1:24 na 25. Tunafupisha kwa sababu ninajua hii ni kurudia, ni kwa sababu hao watoto wote wangekuwa pamoja na wao, na tulifanya hiyo ibada vizuri, na ninajua tu ni kuleta tumalizie. Katika First Samuel, Bwana apewe sifa. First Samuel 1:24 to 25. Baada ya mtoto kuachishwa kunyonya, Hana akamchukua huyo mtoto akiwa mdogo hivyo hivyo, pamoja na fahari wa miaka 3, efa ya unga na kiriba cha divai, naye akamleta mtoto kwenye nyumba ya Bwana huko Shilo. Walipokwisha kumchinja yule fahari, wakamleta mtoto kwa Eli. Bwana apewe sifa. Sasa wakati umefika. Huyo ni Ana wa siku hiyo, leo ni wewe, na ningependa kuona hao wazazi. Simameni mahala mlipo kwanza. Bwana apewe sifa. Wazazi wa mama nani, karibieni mbele hao wazazi, wale wako nyuma, wazazi wa watoto Karibieni kina Ana waliojua wakasikia sauti, pamoja na wengine wale wamefanya hivyo, na wakaleta yule mtoto baada ya kujua. Kabla upate yule mtoto, ni mambo mengi wazazi huwa wanapitia. Wakati unabeba huyo mtoto, miguu imefura, kutapika, magonjwa ya kila aina. Lakini wakati huo ulikuwa unamuita tu Jehova, ulikuwa unamwambia Mungu nisaidie, ulikuwa na ombi, lakini Mungu akaweza kukutimizia. Na kwa hivyo siku ya leo tutii hiyo sauti ya kuona ya kwamba watoto wanafaa kuletwa katika nyumba ya Mungu, na hata wakati ule ulipitia lile chungu ama yale mashida, tayari Mungu akakutimizia. Na siku ya leo uko na mtoto unayemtuma maji, unayemwambia hivi, hukai nyumba peke yako, kuna mtoto anakuongelesha, yule mtoto tu uliopewa na Mungu. Kwa hivyo siku ya leo kina Ann, Biblia inasema ya kwamba Ann alileta mtoto katika madhabahu, na hakumleta hivyo tu, alimlete na vitu amebeba mikononi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hata wakati tunapata watoto, ketini kwanza, poleni. Tunaleta watoto, tumepewa watoto, tunaendaga kushangilia yule mtoto na mazawadi hata kwetu nyumbani. Ni kwa sababu jambo hile, tukisikia mama fulani alifunguka, kwa hakika ndani ya moyo wako unasikia moyo ukidudaduda na furaha, ukajua palikuwa kifo, Mungu akakipindua kikawa uhai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio jambo la kawaida tunapojua ya kwamba umeshika mtoto, unamtazama, umembeba siku ya kwanza, ya pili, na hata miaka hiyo ama hiyo wakati uko naye, tunajua ya kwamba imechukua tu huruma, kupendwa na Mungu, kushughulikiwa na Mungu na njia ya ajabu katika jina la Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo kina Ann, nataka wamlete watoto mbele ya madhabahu na ili waweze kupokelewa na Eli. Eli yako mahala hapa, na kabla Eli aje wakuje, tunajua lazima tutangaze ya kwamba hali ya dedication kuna kupaka mafuta. Tunawakumbusha tu, tumesema mambo ya mafuta na nguvu za mafuta, na sasa tunaelewa kabisa. Tunaposhughulikia watoto wakipaka mafuta, unaelewa ni kwa nini, unajua ni nguvu gani zina mafuta yale, ina break all the yokes. Iliyo tunajua na hatujui, ili hata wale wazazi wako hawajui, ama jamii hata haijui. Kuna protection katika yale mafuta. Bwana apewe sifa. Kuna mishale inayoweza tumwa, na kwa sababu ya yale mafuta itapigania huyo mtoto. Katika mashule unaona watu wanaenda, kunakuwa na mambo mengi, lakini katika hali yule mtoto juu amekuwa dedicated na amepakwa mafuta, nguvu zitamzingira, maarifa Mungu atapeana na kuokoa yule mtoto. Kwa hivyo ni jambo la busara unapomleta mtoto wako katika nyumba ya Bwana. Karibuni mahala hapa na watoto, tunataka tuwaite. Tulisema ya kwamba neno la Mungu linasema hawakuzaliwa, kila mtoto ana baraka zake, hata kama wamezaliwa wawili, lakini huyo mtoto baraka zake lazima awe anointed, ni kwa sababu ya baraka zake mwenyewe. Kwa hivyo mtoto ni mmoja kwa mmoja. Bwana apewe sifa. Ni mtoto mmoja kwa mmoja na baraka zake yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe. Naona wakati huu umewadia, na kwa hivyo ningetaka Mama Chris na Baba Chris wasimame ili waje hapa mbele ili watuletee mtoto wao mmoja kwa mmoja. Tuanze na Ryan Guyo Mwangi. Ryan Guyo Mwangi.
Ningependa kuuliza jambo moja kwa wazazi hao wote kwanza. Bwana apewe sifa. Hebu msimame wote niulize swali. Wazazi hawa, poleni, hawa wameleta watoto wao. Lakini hao wengine ni wenye watoto wanakuwa dedicated leo. Nasema watu hao wengine waketi ni wazazi wale watoto wao wanakuwa dedicated leo. Bwana apewe sifa. Nataka kuuliza swali. Kama mmekubali kuleta watoto wenu katika madhabahu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa nilikuwa nimesema mkuje hapa ndio mtu ajibu kwanza.
Nimekubali.
Amen. Pigeni Baba Kristo na Mama Kristo. Pengine mama hakukubali.
Nimekubali kumpeana kwa madhabahu ya CFM kutumikia.
Amen, amen, amen. Tushangilie Bwana. Ule mwingine aje. Sasa mkubali katika madhabahu alafu mketi mmoja kwa mmoja. Patiana microphone. Mmekubali kuwaleta watoto wako katika madhabahu ya Mungu.
Nimekubali kuwaleta kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen. Pigeni yule mama makofi. Umekubali baada ya kubeba mimba, baada ya kuleta watoto duniani, na hata yale mambo unaona wanakufurahisha nayo nyumbani, umekubali kuwaleta katika nyumba ya Bwana. Amen. Wapigeni wamama wenye busara. Bwana apewe sifa. Shangilieni vizuri. Tuwe na wamama kama hawa na wale wengine. Kanisa zima tunafuata marejeo ya Yesu, sio jambo la kawaida. Kwa hivyo tumekubali hata nasi, hata nami nikiwa Eli wa madhabahu kupokea hawa watoto, na kama vile neno la Mungu linaniambia ya kwamba watoto hao niwawekelee mkono na niwapake mafuta. Bwana apewe sifa. Sasa pia huko upande wa Eli, na niko tayari kuyafanya kulingana na neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kuna maombi yatakayoelekezwa, na ni vyema kwa sababu haya ndiyo maombi ninayoomba nayo katika maisha ya yule mtoto, na ningependa kuwapatia maandiko hayo kwa sababu wakati wote shetani ataingilia watoto. Mchukue yale maandiko, kwa sababu shetani huwa anashinda ni kwa sababu ya neno la Mungu. Maneno ya iko katika Isaia, Psalms 91. Kuna mengi lakini haya ndio tutashughulikia, na najua Mungu wetu. Psalms 91 verse 11. Kwa kuwa utaagiza malaika zake kuwa kwa ajili yako, wakulinde katika njia zako zote. Bwana apewe sifa. Sasa hivi naomba malaika wa Mungu wazingire hawa watoto, kila mtoto apewe malaika. Anapochukua hatua hivi, Mungu anakuwa malaika anakuwa pamoja na yeye kumprotect asipatane na shida yoyote. Unapomtuma shule na kuombea malaika wa Mungu, si wa shetani, malaika wa Mungu, na Jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ni katika Isaia 54:17. Isaia 54, Isaia 54:17. Hakuna silaha itakayofanyishwa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utauthibitisha kuwa mwongo kila ulimi utakao kushitaki. Bwana apewe sifa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndiyo haki yao itokayo kwako, asema Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mishale yeyote itoke wapi, kwa jamii, kwa jirani, kwa shetani gani, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika Isaia 54:17 hakuna mshale utakayefikia hao watoto watakaopakwa mafuta siku ya leo. Ni kwa sababu Mungu wetu atawapigania, haitafanya kazi, hata haitafikia. Itakaporushwa na njia moja, watatawanyika na njia saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Jambo lingine ni hili, hakuna kasi yeyote imetumwa ikipitia jina lake, ikipitia nini, itakaomfuata yule mtoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twakomesha ngome zote kutoka magharibi, kutoka wapi, na ikakoma katika jina la Yesu, kwa sababu hazitapata nafasi katika watoto hao katika jina la Yesu. Moja na nyingine sasa ni tuwaombee kila mmoja katika jina la Yesu. Ita mmoja kwa mmoja sasa.
Haya, kutoka kwa Mama Chris na Baba Chris, mlete Ryan Nguyo Mwa.
Nitamuuliza nyinyi wote. Mwekelee mkono mtu popote. Mtakatifu Mungu wa Israeli, nakuja mbele zako Mwokozi wa ajabu, nalete Ian Nguyo mbele zako Mwokozi wa ajabu, nampokea katika hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba hakuna mshale yeyote itakayotumwa juu ya Nguyo katika jina la Yesu Kristo itakayofaulu katika neno lako katika Isaia 54 and 17, hakuna yeyote itakayofanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba ya mbinguni, hakuna kazi yoyote itakayofuata huyu mtoto maishani mwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tatangaza atakuwa akipendwa na watu, akipendwa na wewe, ni kwa sababu nimempokea katika madhabahuni, akafanya kazi yako katika nyumba ya Mungu. Baba, ninakataa mipango yote ya shetani itakayopangwa juu ya huyu mtoto anapokuwa na kuendelea, hata hivi akiwa mdogo. Jehova Mungu, nakanusha mipango yote ya shetani, na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen.
Hallelujah.
Natangaza nguvu ya mafuta haya iweze kufanya kazi katika maishani mwake kutoka leo na kuendelea, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen.
Hallelujah. Amen.
Naombea wazazi hawa waweze kuwalea na kuwapa mali, na ili Baba waweze kusaidia watoto wao katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen. Alafu kuna mtoto Chris Nderitu ambaye yeye ni ombi anataka.
Kila mahali wote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeleta
Ndivyo.
Chris Terito katika mbele za madhabahu hii Jehova, nampokea katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba yetu kutoka sasa ambao mmoja wa CFF mahala hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kutoka sasa mishale yote, hakuna yote itakayofaulu katika maishani mwake katika jina la Yesu. Na kuombea kupanuliwa mipaka katika maisha yake, Jehova Mungu akakuwa akipendwa na watu na hata wewe Mungu. Chochote Mungu wetu atakachohitaji na hata wazazi wake Baba yetu, vitu za kumlea Mwokozi, naomba ukawabariki na ili wakamtimizie maishani mwake yote, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Next, Kanisa utasimama utuletee Angel Bosibori.
Yesu dada wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mshirika alikuja siku za kwanza, Sunday school ya kwanza, ni mzee amefikisia siku ya dedication. Ah, haleluya. Pigeni makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo napokea
Bosibori.
Angel Bosibori katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bosibori.
Ninampokea katika hii madhabahu kutoka sasa na kuendelea. Bwana uweze kumbariki, kumpenda Jehova Mungu na akapendwa na watu. Natangaza mishale yote katika Isaia 54 mstari wa 17, hatapata mishale yoyote itakayofanya kazi katika maisha ya huyu mtoto katika jina la Yesu. Tunaomba akakuwa Bwana akipendwa na